Mwanangu, Kulikotoka sio salama kabisa.
Oi. Kuna nini tayari mzee wangu?
Nilivyokwenda kule kwa principal, nimepata na wale jamaa wale waona hapa shuleni, unajua?
Eh. Ya, najua.
Mmoja na virasta hivi.
Ya, wanatoka kule darasani kwetu hao jamaa.
Eh, hao wenyewe hao. Nimepata wametoka pale staff room pale kwa walimu pale.
Eh.
Wameniangalia afu mimi nikapita zangu. Hapo nadhani kuna kitu kimefanyika hapo.
Ah, serious. Hapa kuna kitu tayari kilitendeka. Wale jamaa cheki venye ametoka kule tayari.
Eh.
Lazima kuna jambo lilifanyika. Sasa sikia mzee.
Eh.
Wewe fanya umeona jamaa. Wewe fanya kama kujitokea kitu yani.
Au si?
Kwa sababu wale jamaa nawajua mimi. Wale jamaa nawajua. Wewe fanya kama kujitokea kitu. Venye usiseme kitu.
Kwa niseme kitu, kwa nini nyamaze?
Fanya kama umeniletea mimi za taarifa.
Eh.
Sema tu lazima hapo kuna kitu kimefanyika.
Maana wakinijua ni mimi wanaweza kuja nipiga wale. Najua pia mimi.
Wewe nenda tu. Usijali.
Sawa.
What? Mbona pale kuko rafu namna hii? Yaani wamechukua mpaka simu. Yaani wamechukua mpaka simu.
Cosmas, mbona nakuona uko sawa?
Hata sijui nianzie wapi.
Kuna nini kwani?
Ona pale juzi nilikuwa hapo nje ya klasi yetu hapo nilikuwa nasoma. Kuna wale vijana wawili wale, yule mmoja kama na rasta hivi, na yule mwenzake.
Rasta hivi. Wale ambao wana kitu kule nyuma.
Naona ni hao
Sawa, pia tumewapata na wapata pia.
walinichukulia simu yangu.
Simu.
Ndio.
Nataka nikuulize kitu hivi. Hiyo simu ulibeba vipi ama ulichukua vipi wakati unajua hapa shuleni haturuhusiwi kuwa na simu?
Kipindi natoka nyumbani nilikuwa niko mezani hapo. Sasa muda ulikuwa waruhusu, niliona kama nachelewa. Na nilikuwa kuna seti na hiyo simu. Sasa nilivyotoka ile haraka haraka ya kuja shule, nikajipata niko nayo kwa mfuko.
Wewe atakuwa ni nani? Wamepora kila kitu. Hao watakuwa na kina nani? Da.
Sasa wewe unataka nikusaidieje?
Mimi naomba tu nishauri ama ongee na wale vijana waone jinsi gani kama nitapata simu yangu.
Sasa mimi cha kushauri wewe. Mimi naomba wale vijana, kwa sababu najua ukiwafuata rafu chenye unakitaka kitakuwa. Sasa mimi naomba wafuate kistaarabu.
Una uhakika watanipea simu yangu?
Ukiwafuata kistaarabu na hakika watakupea.
Sawa, mimi acha nijitahidi, nitaona venye nitafanya ili mradi tu nipate simu yangu.
Sawa, wewe fanya hivyo ipate ile kesi isifike mbali.
Sawa, nitajaribu.
Poa.
Ona mwanangu hizi.
Hizi tani hela zote, huo mchongo niachie mimi, sawa?
Au sio? Sifanye hivi. Mimi nakuachia hizi.
Nete pia usai.
Poa. Ah, hizi.
Cheki mwanangu, 4500 hizo.
Cheki. Kama hapo ulivyosema, au sio?
Hapo mimi ndio 1500, 1500. Hizo zote 4500 mwanangu.
Tenga na bango tano, tenga na bango tano, tenga na bango tano, nimesema 4500, au sio? Wale washikaji pale tu hapa 50 50, yani chini ya maji.
Tuwazungushie 50.
Basi
Sio unakuja unaona hela afu unatoa kijicho mwanangu, itakuwa lawama.
Hamna kijicho, yani cheki, yani bora tu yani tuongee kama watu wazima hapa, au sio?
Si, mimi mwenyewe Fule basi sio tuchekeche mazingira sio.
Shwari. Twende zetu.
Wewe bado uko?
Mimi bado nipo.
Sawa sawa. Na kuna unapenda kusoma kijana.
Kuna kazi kidogo namalizia then niende nyumbani.
Ah, sawa sawa. Sawa maana kijana leo juu utafika mbali, ufike mbali.
Ah, sawa, haina shida. Wewe nenda tu. Tupatane kesho.
Hapo.
Wewe, wewe. Mbona bado uko hapo, wenzako wameenda nyumbani?
Na kazi kidogo nilikuwa namalizia mwalimu.
Wewe. Sawa. Wewe. Mbona unarandaranda hapa? Mbona bado uko hapo unazurura na wenzako wameenda nyumbani?
Kwa kuna mtu namwangalia lakini nimemkosa.
Unajua hapa shule kuna vitu vimeibiwa. Unasikia? Na sitaki kuona mtu anazurura zurura hapa. Alafu ulisema utaniandikia majina. Vipi hao majina uko nayo?
Bado mwalimu, kuna nafanya utafiti yani wa ndani ili ndio nipate uhakika kwa ni hao vijana.
Kesho asubuhi nataka uniletee hao majina. Maana kuna vitu vimeibiwa kule staff room. Na sitaki kuona ukirandaranda maana kichwa changu hakiko sawa kabisa. Sawa kijana?
Sawa.
Nenda nyumbani. Pa. Nyinyi. Simameni. Mnafanya nini hapa na ni time ya kwenda nyumbani sasa hivi? Hapa. Na wenzenu wameenda nyumbani. Alafu kuna jua kule staff room kule kuna vitu vimeibiwa. Alafu nyinyi bado mnarandaranda hapa. Mko na ajenda gani hapa shule?
Hapana mwalimu, kwa twajisomea tu mwalimu.
Mnajisomea?
Ndio.
Alafu nyinyi nawashuku sana nyinyi. Nyinyi. Na nikijua ni nyinyi ndio mmechukua hizo vitu kule staff room kule, mtajua kwanza nifuateni, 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 nifuateni.
Wewe kwenda wapi?
Nimesahau begi langu, nilikuwa na pesa nataka kwenda chukua.
Umefika nyumbani?
Eh.
Ndio maana nakuona.
Sawa.
Hai.
Sawa. Bye.
Ehe, wewe kazi yako ni gani hapa shule?
Nilikuwa hapa
Ulikuwa unafanya nini? Wewe umetoka unafanya fanya usafi wakati kule vitu vinaibiwa. He?
Mwalimu, nilikuwa hapa hapa tayari.
Nakuuliza, unajua ile ni mali ya shule. Kwa nini utoke toke?
Nilikuwa hapa hapa tayari.
Hapa kazi yako ni gani? Kazi yako ni kuangalia kule ama ni hapa shule, ndani ya shule?
Nilikuwa nafanya fanya usafi mwalimu hapa.
Nakwambia hivi. Kuanzia Jumatatu uko na kesi yako ofisini.
Pole mwalimu, mwalimu pole na Pole mwalimu, nilikuwa hapa hapa tayari.
Unasikia? Hakuna mambo na pole pole hapa.
Hii ni mali ya shule, inafaa mlinzi kama wewe huo unaangalia kwa uangalifu zaidi. Ni kwa nini sasa vitu vinaibiwa hapa shule alafu wewe upo unatoka toka hapa ni kwenu ya shule?
Nilikuwa nafanya fanya usafi mwalimu.
Jumatatu nakuhitaji ofisini kwangu.
Lakini mimi nilikuwa hapa mwalimu.
Sawa, nakuhitaji. Vitu vinaibiwa vipi?
We mwalimu, kuna kelele, kuna nini?
Cheki, ona madamu, kuna vitu vimeibiwa pale.
Vimeibiwa?
Kuna vitu vimeibiwa. Alafu huyu yupo yupo tu.
Ngoja kaangalie pots zangu zaja.
Najaribu kumuelewesha najifanya haelewi. Wewe Jumatatu nakuhitaji ofisini.
Niko hapa mwalimu.
Hakuna cha nini wala nini, nakuhitaji ofisini.
Tutafanyaje saa hii?
Madamu, na akili yangu haiko sawa kabisa yani. Maana hiyo simu ndio imebeba kila kitu. Pesa zangu ziko hapo. Yaani hata sijui nifanye nini kabisa.
Pots zangu zimeenda, tutafanya nini?
Lakini ona Jumatatu tukiingia hapa shule kutawaka moto hapa. Na hizo vitu zitatoka. Sababu haiwezekani vitu sisi zimepotea. Alafu ati tutulie tu. Lazima wenye wamefanya hivi vitu lazima tutawachukulia sheria kali sana. Na nitaanza na mlinzi. Sikudanganyi. Acha tu sasa tuende nyumbani sababu nitafanya nini na simu ndio imeenda hivyo. Hao wanafunzi watashangaa sana. Nitakuja na muzi zingine tofauti kabisa na venye wamenizoea mimi.
Sawa, twende.
Sawa, twende zetu.